Mimi hapo unavyoniona mheshimiwa, nimetoka kuripoti polisi hapo asubuhi. Watendaji wa DAWASA waliniweka ndani kwa kufuatilia maji. Mheshimiwa, ni danadana kwenda danadana kurudi. Swala la kubambikiwa mabili huku ni jambo la kawaida. Swala la kukatiwa maji huku bila utaratibu ni jambo la kawaida. Swala la kufanyiwa vurugu katika mji wako wanapokuja kusoma mita ni jambo la kawaida. Kwa hiyo kukuona wewe ni kama tunapona sasa. Nisipoteze muda kwa sababu stori yangu ni ndefu, lakini ushahidi wa uzembe au misconduct ya wafanyakazi wa DAWASA ipo, ninayo mimi kama kijana kwa njia ya audio. Nimewarekodi kwa sababu sina imani nao, to the point nikienda ofisini nalazimika kuweka virekodi sauti kuwasikiliza.
Mimi naomba unisaidie, wamekuweka ndani kwa sababu gani?
Kwa sababu mimi nimeanza kuripoti tatizo tangia mwaka jana. Mimi niliunga line tangia ofisi haijagaiwa, iko Kimara. Walivogawa ofisi tukasema jambo zuri, wamepunguza majukumu. Mwezi wa 5 nilienda pale DAWASA, sorry. Nikawaeleza mimi bili mnaendelea kunitumia maji hayatoki. Wakanirubuni kwa maneno matamu ili wanisindikize niondoke pale ofisini. Nikaondoka. Nikawa naendelea kuripoti, wanapaka namba ya bure, wanaita toll free number, hutozwi hata vocha kuwapigia kuwaeleza matatizo yako, lakini hawasikilizi, hawaelewi. Nikarudi mwezi wa 5 nikawaeleza shida yangu. Nyie mmekuja mtaani kwetu mkatuchangisha kutubadilisha laini kutoka laini hii kwenda laini ile ili tupate maji. Tukawapa hizo pesa mnazozitaka, lakini kwa nini hamtaki kusikiliza kero zetu? Kuna mambo ya hivi ya hivi. Mheshimiwa, sisi huku wananchi tunanunua maji kupita wauza maji mpaka shilingi 60,000. Lita la 2000 tunanunua maji 45,000.
Maboza.
Tuna bei wanapanga wao, na kiasi gani maji unatakiwa ununue wanasema wao. Uongo uongo. Maji mwananchi tunanunua mpaka 60,000 mheshimiwa. Machungu ni mengi ya wananchi hawa wote. Wote tuko hapa tuna common problem, common goal, maji. Mpaka mheshimiwa wetu pale kupiga magoti ni changamoto. Can you imagine leo Mtanzania anunue maji ya shilingi 60,000 na familia ambayo hayakai hata wiki moja, tutaishi kweli? Mimi hapa ninavyokuambia mheshimiwa, kesho asubuhi walionishtaki watendaji wa Kinyerezi ofisi ndogo, hata kufika hapo polisi hawafiki. Tangia tarehe 24 mpaka leo unavyoniona mimi ni mwendo wa kwenda pale kuripoti. Pale Wanasema nimewazuia kufanya kazi yao.
Kwa nini?
Taarifa nishatoa, tukaidiana tarehe 3 mwezi wa 6 wanatuma fundi, wametuma mng'oaji mabomba. Hivi nikikuonesha picha kuanzia koki la bomba la nje.
Mimi nikuombe wakati tunaenda huku nani, ungepanda kwenye gari yangu.
Sawa mheshimiwa.
Uniambie hayo mengine niyashughulikie mwenyewe.
Mpaka video ukitaka ninazo, audio ninazo, picha ninazo.
Basi wewe panda, wewe tutaondoka pamoja.
Statement nimeomba mpaka leo sijapewa statement.
Tutaondoka pamoja. Lingine la msingi ambalo tumekutana na changamoto ni swala la bili za maji. Ni haki ya mwananchi kulipia maji kwa maana ya wajibu, ili maji haya unapokuwa umelipia tuweze kununua madawa, tuweze kulipia umeme, lakini pia malipo kwa maana ya mishahara kwa wafanyakazi. Tunalotaka kusema ni marufuku kwa mwananchi kubambikiziwa bili za maji. Mwananchi amenunua maji au ametumia maji ya 15,000, alipie 15,000. Mwananchi ametumia maji ya 20,000, alipie 20,000. Hapa nini ninachotaka kukisema? Moja, kwa makomesho meneja, muweke estimation za makusanyo halisia. Usimwambie meneja wa Makongo kwamba tunatakiwa ukusanye kiasi hichi ambacho unajua kabisa hiko hakiwezi kufanyaje kupatikana. Unajua ambacho atakachokifanya meneja wa Makongo? Atawaambia wasoma mita, wewe unaosoma mita eneo la Kibururu hakikisha. Kwa hiyo yeye anatazama, huyu mama mnene mnene huyu anaweza akalipa 300,000, ili yeye aweze kutimiza Mwananchi wa kawaida ndicho alichokitumia? Hapa ninachotaka kusema ni nini? Wasoma mita, mnapokwenda kusoma mita, washirikisheni wateja wenu. Jambo la kwanza. La pili, DAWASA na wizara yetu ya maji, katibu mkuu upo hapa. Lazima wizara ya maji tukubali kubadilika. Dunia imebadilika. Lazima teknolojia itumike kwa ajili ya mageuzi na maendeleo na mafanikio ya sekta ya maji. Uelekeo wa wizara yetu ya maji na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, tunapoelekea sasa, Wizara ya Maji kupitia mamlaka zake za maji, tunakwenda kutumia luku za maji kama za umeme. Najua wapo wengine hili swala katika utekelezaji hawataki, lakini lazima tuende nalo. Mwananchi anataka kutumia maji yake 5,000, atalipia 5,000, ameyatumia ameisha, kuna ugomvi? Mwananchi anataka kulipia maji yake 20,000, analipia 20,000, muda umeisha, yatakata, atalipa 20,000. Na hata kama hana 20,000 anaweza akamwambia mwanae yupo huko wapi, akamlipia huko huko huko, mambo yanaendelea. Nataka niwaambie huo ndio uelekeo sahihi ambao utaweza kutuondolea malalamiko ambao hayana ulazima. Nataka niwaambie wana Kibururu, nipewa dhamana ya Wizara ya Maji, hili ndio tutakalolisimamia kuhakikisha haya malalamiko ambayo hayana ulazima tunaondokana nayo.